Yeah, welcome back again to DNTV. Kenyans, 2027 is around the corner and politics is getting more and more interesting, my people. Now, as you can remember, my people, Oburu Odinga, that is the party leader of ODM party, aliweza kuclaim that in order to support Mr. Excellency William Samoei Ruto in 2027, lazima ODM party waweze kupatiwa the running mate seat, my people. Lakini Kenyans, do you believe that Mr. Excellency William Samoei Ruto anaweza patia ODM the running mate seat, my people, kulingana na speeches ambazo ameweza kutoa recently, my people? And so Kenyans, before we continue, let's check this video tusikie vile Oburu Odinga alikuwa anasema, my people, tuende step by step, au sio?
Not going to look for less. Lakini Deputy President, usifikirie ya kwamba tunataka kiti yako, tunataka kukufukuza. Please, you are our friend, but as we negotiate, we are going to negotiate what our people deserve. We are going to negotiate what our party deserves. Our party is not a Jaluo party. It is a party for the whole of Kenya. And therefore, we are going to negotiate fairly. We don't want tribal parties. Hatutaki tribalists kuongeza nchi yetu. So we are going to negotiate and we are not going to take anybody's share. We are only going to make sure that everybody gets their fair share in the national cake.
Yeah, and so Kenyans, Oburu Odinga anasema eti yo Kithure Kindiki ati yeye hatuna shida na yeye ni nini, my people, lakini ODM wao wanataka the running mate seat, my people. Lakini kwani hizi the running mate seat, my people, ni ngapi? Si ni moja? So it's either Kithure Kindiki achujwe ama ODM waingie ama watu, my people. Pale hivyo tunasikia bado Waluhya wanataka hiyo kiti, my people. And so Kenyans, Mr. Excellency William Samoei Ruto akona a lot of dilemma, my people, because pale Mount Kenya region wameweza kumtoka, my people. Kwa unajua vizuri pale Mount Kenya region, my people, walikuwa supporters sana wa Mr. Excellency William Samoei Ruto, my people, because of Rigathi Gachagua. Lakini sasa sijui ni advisor mgani huyo ambaye aliweza kumadvise ati aweze kuimpeach Rigathi Gachagua, kwa sababu sasa Rigathi Gachagua ni yeye angekuwa akikusanya mlima, my people. If you can remember, in 2022 the Mount Kenya people waliweza kumpatia total votes of 6 million, my people, pale hivyo kutoka Mount Kenya region kwa sababu ya Rigathi Gachagua. Na kama unaweza kumbuka vizuri, in 2022 Uhuru Muigai Kenyatta, my people, alikuwa na support Raila Amolo Odinga, so watu wa Mount Kenya region waliweza bado kugauka, yani kuna itango aje, my people, waliweza kukuwa na earthquake na political earthquake, my people. That's why waliweza kumpatia those votes, my people. And so in 2027 Mr. Excellency William Samoei Ruto anajua vizuri Mount Kenya region lazima waweze walimsaliti, and so the peoples of Mount Kenya region wataenda na Rigathi Gachagua, my people. And that's why tumeweza kuona Mr. Excellency William Samoei Ruto akikuja hapa hivi Mount Kenya region anasema eti yo sijui watu wa Mount Kenya region bado sijawasahau. The other day alikuwa pale Meru akasema Professor Kithure Kindiki in 2032 ni yeye atakuwa president of Kenya, my people. Lakini bado pale Western tunasikia Wetangula akisema eti yo to support Mr. Excellency William Samoei Ruto in order 2032, my people, ati aweze kusapotiwa kuwa president, my people. Do you really believe that Mr. Excellency atasupport Wetangula kama president in 2032, my people, ama atasupport the running mate from Mount Kenya region, my people? And so Kenyans, according to my opinion, naweza sema that Mr. Excellency William Samoei Ruto in 2027 atachukua the running mate seat kutoka pale kwa Mount Kenya region, my people, kwa sababu anajua watu wa Mount Kenya region kuko na total votes mingi, my people, kuliko pale Western na pia Nyanza region, my people. Before we continue, let's check this video tusikie vile alikuwa anaambia Kithure Kindiki ati in 2032 ni atakuwa the president of Kenya, my people. Na watu wa Mount Kenya region wakisikia hivi, my people, wataweza kuchagua Rais William Samoei Ruto, my people. Before we continue, let's check this video.
Huyu jamaa ni fire, si fire? Ati kuna watu wanajaribu kumdharau, ati kuna watu wanajaribu kumdunisha. Mimi nataka niwaambie, mutashangaa wakati wake ikifika. Huyu muungwana anatosha ama hatoshi? Anatosha ama hatoshi? Mkipima huyu Profesa Kithure Kindiki na ule mwingine mwenye kazi yake ni fitina na ukabila na chuki, huyu profesa anaelewa ama haelewi bana? Aendelee ama asiendelee?
Wangapi wanasema Profesa Kithure anaendelee?
We.
Karibu Profesa.
Asante sana Maili Tatu hoye.
So hapa hivi kuko na lot of dilemma because akichukua Kithure Kindiki kama the running mate in 2027, ODM wataweza kukosa kumsupport, my people, because Oburu Odinga and the party leader aliweza kusema vizuri, in order to support Mr. Excellency William Samoei Ruto in 2027 lazima waweze kupatiwa the running mate, my people. And so akichukua Kithure Kindiki ni kumaanisha ODM wako out, my people, watafute mbinu ingine, and that's why nasema that in 2027 ODM wanaweza kosa kusupport Mr. Excellency William Samoei Ruto, my people, because of these occasions, my people. And if you can remember very well, Ndindi Nyoro aliweza kuambia Wakenya ati mgoje hata kama ni 4 weeks, my people, in order aweze kupatia Wakenya the good information yako wa two term ama kwa one term, my people. And according to political analysts wanasema that Ndindi Nyoro in 2027 ni atachukuliwa na Mr. Excellency William Samoei Ruto kama the running mate, my people. Why anasema hivi, my people? Because Ndindi Nyoro ameweza kufanya kazi pale Kiharu, my people, na tunajua vizuri Ndindi Nyoro ati si corrupt, my people, and that's why Ndindi Nyoro anakuja hapa hivi kwa media anasema yeye hataki sana kuingia politics, mpatie time alafu atakuja kuambia, my people. And so Kenyans, letu jicho tu, acha tuangalie tujue what's happening, my people, because 2027 si ati iko mbali. 2027 is just around the corner, my people. Mambo iko karibu kuchemka, tujue ni William Samoei Ruto atarudi, my people, ama ni Rigathi Gachagua atakuwa president, ama ni Matiang'i, ama ni Kalonzo, hadi opposition hatujui ni akina nani akina nani, my people. Si bora tuko one term, it's all about one term, my people, na Mr. Excellency aweze kutoka, my people, au sio? Let's check this video of Ndindi Nyoro tusikie vile alikuwa anasema eti yo mgoje hata kama ni 4 weeks ni nini, my people, lakini Wakenya waamini, Wakenya wengi wanasema Ndindi Nyoro that in 2027 lazima aweze kuchaguliwa na Rais William Samoei Ruto, and that's why hadi finance bill hakuweza kupitisha, no, my people. Kama unakumbuka vizuri, alikuwa anataka Wakenya eti yo mambo na finance bill ataweza kupitisha, no ni nini, my people, imeweza kuandikwa vibaya, my people, lakini ile wakati ma MPs walienda pale parliament, my people, kuweza kuvote, Ndindi Nyoro hakuweza kuonekana, my people. It's called politics and politics is our business. Let's check this video, tupatane next time.
Unakaa ukipima upande gani? Sasa unapima upande gani? Na nimesema upande siko. So, when you are walking a tightrope, you can either fall, this side is bad, this side is bad. So I've already clarified even through my actions, not even now, even previously. There are two divides in Kenya. There is the government, there is the other side of opposition. I've clarified the side I am not, and you know for sure I am not in government. I don't think even that is news to anyone. However, I have participated in a very deep manner in creating a government, and I still pay for that. Even now, when I post even things, unajua kuna vitu naongea za Wakenya mpaka mate inaisha. Then I see a friend of person reminding me there, wewe si ni wewe mlikuja rally hapa kwetu? Then nikiongea ingine, wewe si ulikuwa chairman? So because it's a destination I've been into, I know for sure one thing. Winning an election is one thing. Governing a country that benefits everyone is another. And I have decided to take all the adjectives at this particular time. Lakini nikieleza Wakenya kile kitu nimekuwa nikikifanya, najua wataona I try my best to be patriotic.
I'm Shitera from Citizen TV.
Yes. Yes.
Now, this is a coincidence. You've announced 3 to 4 weeks, the second deputy president